Ujambo Mkristo mtazamaji, karibu katika somo la leo. Jina langu ni mtumishi wa Mungu Pastor Milka Kosgei wa kanisa la AIC Murguiywo, Kapteret DCC, Kitale South Region na Kitale Area. Karibuni kwa neno la Mungu katika wazo la leo. Leo tutasoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi 17. Kichwa cha somo ni kuweka tumaini letu kwa Mungu. Na kwa nini tuweke tumaini letu kwa Mungu wa Israeli? Tumesoma mahali hapa tukaona Yehoshafat alipovamiwa na jeshi kubwa. Jeshi ya Waamoni ilivamia yeye, jeshi ya Moabi na jeshi la Seiri. Walipomvamia Jehoshafat aliweza kuwa na hofu, aliweza kuogopa na kusema atamgeukia Mungu wa Israeli, Mungu wa mbinguni. Kwa nini tuweke tumaini letu kwa Mungu? Ni tuna hatua tatu siku ya leo tunataka tuone. Hatua ya kwanza ni kwamba Jehoshafat alijua ni Mungu mwenye uwezo. He is almighty and powerful God. Verse 6 inasema kwamba Jehoshafat alikuwa na hofu, akamgeukia Mungu na kumwambia Mungu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka. Akawaita na Wanayuda wote, akaambia hawa tufunge na tuombe, tuulize Mungu mwongozo, tuulize Mungu msaada, kwa sababu msaada wao ilikuwa ni kwa Mungu. Point number 2, hatua ya pili ni kwamba kwa nini tuweke tumaini letu kwa Mungu? Ni kwa sababu ya yale ametenda, for what he has done before. Verses 7 and 8 inasema kwamba Yehoshafat alimkumbusha Mungu, akamwambia Mungu, si wewe uliyewafukuza waliotuvamia, si wewe uliyewafurisha maadui zetu. Wakati maadui wanapokukuvamia, kumbuka ni nani aliyekushindania. Kama sisi tunapokumbuka jinsi Mungu alivyowashindania Waisraeli walipowatoa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri, akawatoa mikononi mwa Farao, akawavukisha katika mto wa Shamu na pia kuwalisha na chakula cha mana kwa miaka 40 jangwani. Mungu aliwaongoza. Tunastahili kukumbuka ni Mungu anayetuwezesha hata katika wakati huu tunapokosa chakula, tunapowasa kuhusu school fees, tusiogope, tusifadhaike, kwa sababu Mungu ni yote kwa yote. Hatua ya tatu ni kwamba tunastahili kuweka tumaini letu kwa Mungu, maana atatenda yale ambaye ametuahidi, atatimiza. Tukisoma verses 12 to 17 inasema kwamba Oh our God, won't you stop them? We are powerless against this mighty army that is about to attack us. We do not know what to do, but we are looking for your help. We are looking for your help. Hallelujah. It is only God. Our help comes from God. Wakati kama huu, msaada wetu hautatoka kwingine. Jehoshaphat na wana wa Yuda walijua ni kwa Mungu. He promised to hear our prayers. Verses 9. Verses 9. He said, whenever we are faced with any calamity such as war, a plague or a famine, we come and stand in your presence before this temple where your name is honored. We cry out to you to save us, and you will hear us and rescue us. Hallelujah. It is only God who will rescue us from this pandemic, from our situation. It is only God. Let us trust upon the Lord. Tuendelee kumtumainia Mungu. Tuweke tumaini letu kwa Mungu mwenye uwezo. Akaambia Yehoshafat akasema, sio sisi, lakini msaada wetu unatoka kwako. Jambo la mwisho ni kwamba the battle is not ours. The battle is for God. Verses 17.
Wana wa Israeli walijua ya kwamba vita vyetu ni vya Mungu. Tusimame imara. Kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 13 hadi 14. Wana wa Israeli, Musa aliwaambia hawa, simameni mkauone wokovu wa Bwana ambaye atawafanyia leo. Maana Wamisri tunaowaona hatutawaona tena. Hatutawaona tena. Wamisri hawa hatutawaona tena. Korona hii hatutaiona tena. Licha ya kwamba taifa inasema corona come to stay, but we are here as a servant of God to declare the promises that God has promised us, that he will fight for us. There is hope. There is life. There is better tomorrow. Let us trust upon the Lord for the better tomorrow. Shall we pray? Jehova Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa sababu utatushindania, utatupigania. Jinsi ulivyopigania wana wa Israeli enzi ya Jehoshaphat, na sisi utatupigania. Maana tumaini letu iko kwako Mungu wa Israeli. Nimeomba yote katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Amen.